Politics ahead of 2022. At least 900 Lamkani squatters in Kisauni have asked the court to stop development in a disputed 132 acres of land. The squatters claim the land tussle case has dragged and the parcels in question are being sold to unsuspecting buyers. The squatters have been evicted over 10 times since 2010 and some of their houses have been burnt in the process. Judge Charles Yano set the next hearing on September the 18th this year.
Tunaomba wakili wa Gladys Njeri Kagiri ili aweze kwenda kumwelezea Gladys Njeri Kagiri awe katika hiyo siku tarehe ngapi? Tarehe 14 mwezi, tarehe 18 mwezi wa 9. Gladys Njeri Kagiri hatutaki atume watu kuja kotini. Tunataka Gladys Njeri Kagiri akuje yeye mwenyewe ili ndio tuweze kuelewana katika kwenye mahakama. Na mahakama hii iweze kupeana kipaumbele ili tuweze kumaliziwa hii kesi yetu kwa uharaka. Imechukua muda mrefu na tuko na wazee wetu ambao wanateseka kina Kazungu Maleja ambao ni wazee wako pale katika enzi za ukoloni na wanataka kurudi shambani kwao. Kitu tunaomba ni kwamba huu muda usichukue mrefu kwa sababu shamba letu Gladys Kagiri analimaliza kulipeana. Kwa hivyo tunaomba mahakama hii ambayo inasikiza hii kesi iweze kutoa order ya kubreak ujenzi wowote unaofanyika katika hili shamba letu la Lamkani.
Tunauliza serikali ikiwa inaweza kutupatia hapo mahali kwetu, itusaidie na hiyo. Manake sasa sisi miaka ambayo kwamba imefika ni miaka kidogo ambayo kwamba itakwenda, hawa wajukuu watakuwa wanaenda wapi?
Wakati hiyo kesi ilikuwa imetupwa na nikaifufua tena nilipoona uchungu kwa nini wananchi wanadhulumiwa na ikiwa ni historical land injustice. Tukaona tena turudi mahakamani tulipogundua kulikuwa ule uchunguzi uliofanywa na deputy registrar ambaye alitembelea shamba ulikuwa sule wa sawa, maana alienda peke yake, hakuona mwananchi yoyote, akachukua ripoti na hiyo ripoti ndio ilitumiwa kuwa judgment.